Mambo vipi? Ni siku ya Jumanne tarehe 12 mwezi Machi mwaka 2024. Hii leo ligi ya mabingwa barani Ulaya yani UEFA Champions League inaingia mkondo wa pili, raundi ya 16 bora. Mechi nne zimesalia, mbili leo, mbili kesho. Arsenal itakuwa nyumbani Emirates kuialika FC Porto ya Ureno. Kumbuka Porto iliandikisha ushindi bao moja kavu katika mechi ya mkondo wa kwanza. Kwa hiyo Arsenal inahitaji ushindi wa zaidi ya mabao mawili ama mabao mawili au zaidi ili kujihakikishia nafasi katika awamu ya robo fainali. Ni mechi ambayo natarajia Arsenal itaanza kwa kishindo na mwisho wa siku kuandikisha ushindi. Katika mechi nyingine, Barcelona itaialika Napoli, mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Italia. Mechi ya kwanza Barcelona alichukua uongozi, lakini Napoli kupitia Victor Osimhen wakasawazisha. Kwa hiyo iliisha sare bao 1-1. Natarajia Barcelona kuandikisha ushindi katika mechi ya leo. Hebu sasa tuangalie fununu zikoje hii leo. Ni bayana kwamba kufuatia ujio wa Sir Jim Ratcliffe kama mmiliki wa hisa asilimia 25 katika klabu ya Manchester United, inaaminika kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa kwenye kikosi mwisho wa msimu huu, na inasemekana miongoni mwa wachezaji ambao huenda Red Devils wakawasajili ni mlinzi wa Uingereza aliye na umri wa miaka 21 Jarrad Branthwaite ambaye anachezea klabu ya Everton. Amekuwa nguzo muhimu katika safu ya ulinzi ya Toffees msimu huu, na mwingine ni winga wa Crystal Palace Michael Olise, umri wa miaka 22, amekuwa akiwindwa na Manchester United kwa muda mrefu. Hivi sasa ni wachezaji ambao inaaminika huenda wakasajiliwa na Manchester United mwisho wa msimu. Jarrad Branthwaite inaaminika kwamba Everton wanataka takriban pauni milioni 75 ili kumwachilia. Upande wa Michael Olise, United watalazimika kulipa takriban pauni milioni 35. Tukisalia Old Trafford ni kwamba winga wa Uingereza Jadon Sancho ameshakata kauli kwamba anataka kubaki katika klabu ya Borussia Dortmund wala hana nia ya kurejea katika klabu ya Manchester United mwisho wa msimu. Kumbuka amejiunga na Dortmund kwa mkopo, huku akisema kwamba anamlaumu sana kocha Erik ten Hag kutokana na fomu yake kushuka. Dortmund inaaminika kwamba wanajaribu kuishawishi United kama watakubali kubadilishana wachezaji, Sancho asalie Ujerumani na badala yake wamwachilie mshambuliaji wa Uholanzi Donyell Malen aliye na umri wa miaka 25 ambaye zamani aliichezea klabu ya Arsenal. Fununu hii leo zinaarifu kwamba mabingwa wa EPL Manchester City wanamvizia kiungo wa Brazil Bruno Guimaraes aliye na umri wa miaka 26 na inaaminika kwamba watalazimika kulipa kitita cha takriban pauni milioni 100 ili kumwondoa katika uwanja wa St James Park. Amekuwa mchezaji muhimu katika safu ya kati ya Newcastle. Tottenham Hotspur imeingia kinyang'anyironi miongoni mwa timu ambazo zinammezea mate winga wa Ureno Pedro Neto aliye na miaka 24. Ni mchezaji ambaye kwa muda mrefu amekuwa akimezewa mate na vilabu tofauti ukiongozwa na Arsenal, Manchester City, Liverpool pamoja na Newcastle. Kocha Jurgen Klopp ameiagiza Liverpool kufanya hima ili kukamilisha usajili wa fulbeki wa Algeria Rayan Ait-Nouri, ana umri wa miaka 22, anayechezea klabu ya Wolverhampton Wanderers. Fulbeki wa Ureno Joao Cancelo aliye na miaka 29 amesema kwamba nia yake ni kusalia Uhispania kuichezea klabu ya Barcelona. Kumbuka alijiunga na Barca kuichezea kwa mkopo kutoka Manchester City na ameieleza timu hiyo ifanye iwezalo ili kufanya rasmi usajili wake. Duru hii leo zinaarifu kwamba Chelsea wanapanga kubadili mbinu ya kusajili wachezaji. Kumbuka tangu ujio wa Todd Boehly mwaka 2022, The Blues wametumia takriban pauni bilioni 1 katika usajili wa wachezaji, hasa wakiwa wanasajili wachezaji walio na umri mdogo watakaocheza pamoja na kupata uzoefu baada ya kuwa pamoja kwa muda mrefu, lakini hilo halijafua dafu hadi hivi sasa, ndiposa wanapanga kurejelea mbinu yao ya zamani ambapo walikuwa wakisajili wachezaji walio na uzoefu kuwasaidia kushinda mataji. Kufuatia hatua hiyo, inaaminika kwamba kuna wachezaji takriban 15 ambao wataondoka darajani mwisho wa msimu. Miongoni mwao ni Trevor Chalobah, Marc Cucurella, Conor Gallagher, Raheem Sterling pamoja na Romelu Lukaku.
Na hatimaye mshambuliaji wa Real Madrid Brahim Diaz aliye na umri wa miaka 24 ameamua kuiwakilisha timu ya taifa ya Morocco badala ya Uhispania. Kumbuka amewahi chezea timu za chipukizi za taifa la Uhispania na alizaliwa katika jiji la Malaga nchini Uhispania. Mamake ni raia wa Uhispania ilhali babake ni raia wa Morocco. Inatarajiwa kwamba atajumuishwa kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha Atlas Lions wiki hii wanapojiandaa kukabana koo na Angola pamoja na Mauritania.